Naitwa Marioo, jina langu la sanaa, lakini jina langu halisi naitwa Omari Ali. Ni mwanamuziki kama ambavyo kila mmoja wetu anafahamu, na nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu, lakini nafikiri Claver, before hatujaanza, nadhani kwamba watu wangetambua mbele yetu kuna wakina nani, ingekuwa ni nzuri zaidi.
Sawa.
Yeah, so hebu fanya introduction kidogo, alafu tuendelee na mchakato. Yes.
So kama ambavyo tulikuwa tumesema, kwanza tunashukuru kwa uwepo wenu waandishi wa habari. Labda movie.
Yes. Yeah, that's good.
So kama tuishi sawa. Asante. So kama tulivyokuwa tumesema, Marioo amekuwa akionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba leo ana jambo lake special. Kwa kwanza kabisa tushukuru kwa uwepo wenu kuja kwa kutusikiliza, lakini pili, kabla Marioo hajaenda kureveal au kuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anakiandaa anataka kutuletea, ingekuwa ni vema kwanza tungejua mbele yenu ni wakina nani. Mimi kwa majina naitwa Claver Mloe, ni sehemu ya timu ya Bad Nation, na kwa pamoja na wenzetu ambao wataenda kujitambulisha hapa tumeshirikiana ili iweze kuwaletea hichi kitu kwa pamoja. Kwa karibu, welcome sir. A short introduction.
Just your name.
Oh, my name is Ben Mabuza, one of the directors for Ithuba Lottery.
Thank you.
Asante sana, asante sana ndugu waandishi wa habari kwa kuja siku ya leo kwenye hii great reveal ya National Lottery Bahati Nasibu ya Taifa. Kwa jina naitwa Kelvin Koka, ni director wa Ithuba Tanzania ambao wao ndo waendeshaji rasmi wa Bahati Nasibu ya Taifa. Asante.
Asante. Mimi kama nilivyojitambulisha hapo mwanzoni na kama mnavyojua, niko na furaha kubwa sana leo. Leo ni siku muhimu sana, moja ya siku muhimu sana katika maisha yangu, kwa sababu nasimama mbele yenu kama balozi rasmi wa National Lottery, ambao kitaalamu, kwa lugha ya kitaalamu ya Kiswahili tunasema bahati nasibu ya taifa. Hiki sio tu cheo bali ni mafanikio, sherehe na fursa kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo nafurahi kwamba Ithuba iliona kwamba mimi ni msanii mwenye watu wananitazama wengi na watazama wananipenda, ndio maana nimeweza kupata fursa leo hii rasmi na kuwa balozi wa National Lottery ambao ndo bahati nasibu ya taifa. Naomba makofi kidogo bwana, sio kitu kidogo. Nashukuru sana. Kimsingi mimi ni mwanamuziki na kazi yangu ni kuburudisha na kuelimisha, lakini kazi nyingine ambayo niko nayo sasa hivi ni kuwapa Watanzania wenzangu michongo, na nafikiri hii ni fursa kubwa, na kilichonifanya nikubali kushirikiana na Ithuba katika hii bahati nasibu ya taifa. Bahati nasibu ya taifa ni bahati nasibu, na bahati nasibu ni mchezo wa bahati, unanielewa? Kwa hiyo kilichonifanya na kunisukuma kukubali kuwa balozi wa National Lottery kwanza ni kwa sababu ni mchezo wa bahati, na katika imani yangu naamini kwamba siku 365 nafikiri za mwaka mzima Mtanzania hawezi kukosa bahati kwa siku zote hizo. Kwa hiyo naamini ni unakuwa ni mchezo ambao unapata riziki na unafurahia pia uwepo wako kwenye hili. So mimi nafurahi kuwepo hapa, nafurahia kuwa balozi wa bahati nasibu ya taifa, na lengo kubwa leo hii ni kuwaambia kwamba bahati nasibu ya taifa inakuja. Sasa hivi tumeshamaliza process zote ambazo ni za kimsingi zaidi. Kilichobakia tu ni wakati ambao tutawaambia sasa, jamani, mchezo umeanza na unachezwa 1 2 3. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwaambia kwamba mimi Marioo ndo nakuwa rasmi balozi wa bahati nasibu ya taifa, na bahati nasibu ya taifa inakuja. Inakuja ndo kauli mbiu yetu ya leo na ndo hashtag yetu tunaondoka nayo. Kwa hiyo kimsingi tumekuja kuambia kwamba nimekuwa balozi, nashukuru, lakini pia bahati nasibu ya taifa inakuja, ambayo kimsingi ni mchezo. Unajua muziki Fanikiwa kutukutanisha sisi na mashabiki zetu na watu mbalimbali na kuweza kutengeneza historia ambazo sio rahisi kufutika. So I'm so proud of myself kwa sababu nimekuwa balozi wa kitu kizuri ambacho kimsingi ni maendeleo katika jamii yetu. Maana nilivyoiangalia kiundani naona kabisa kwamba yeyote atakayeshiriki kucheza huu mchezo either au ameshinda au la, lakini iko kidogo ambacho amechangia kinaenda kwa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tunaweza kuiunganisha jamii na vitu vya kimsingi vya kijamii zaidi. So mimi nafurahi na niseme asante kwa kuja. Nitakuja tena kwa habari nyingine nzuri. Naomba kidogo nitoe kipaza kwa ndugu yangu hapa Tambo.